Nilipokunja miguu, kuna vitu ambavyo yeye alivifanya kwa utaalamu wake, mimi nikawa nimepaa angani. Nikaanza kupaa angani nikiwa nimekunja miguu. Huo ni moja kati ya usafiri ambao wanapenda sana kutumia washirikina. Nikaenda nikaenda nikafika sehemu fulani. Sehemu niliyokuwa nikienda mimi kwa direction nilikuwa sijui, lakini kile kitambaa ndogo ambacho kiliniongoza mimi. Kwa hiyo nilikwenda nikajikuta nimefika sehemu tu nimetua chini. Ilikuwa ni usiku. Nilipofika pale nikaingia mpaka kwenye ua wa ile nyumba, kwenye ile fence. Sasa cha ajabu ambacho kilikuwa kinanishangaza ni kwamba nilikuwa nikipiga hatua nikikaribia mlango nafunguka wenyewe, siugusi. Mlango nafunguka wenyewe. Kwa hiyo nilipofika kwa yule mzee, ule mlango ulifunguka wenyewe. Nikaa nimeingia mpaka ndani sebleni. Yaani nilikuwa natembea mule kama vile kwangu. Nikaanza kuzunguka chumba kimoja baada ya kingine. Chumba cha kwanza nilikuta kuna watoto wamelala. Chumba cha pili nilikuta kuna binti mkubwa alikuwa amelala. Na hisi pia alikuwa ni mtoto wa pale. Chumba cha tatu nilikuta kuna mzee amelala pamoja na mke wake pale. Nilivyomtizama vizuri ile mzee, ile sura ni yenyewe ambayo nilielekezwa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kuchukua ile dawa nikampakaa kwenye nyayo za miguu, nikampakaa kwenye viganja vya mikono, nyingine nikaa nimempulizia usoni. Basi nilivyomaliza hapo mimi nikaa nimegeuka nikaanza kuondoka. Nilipofika kwenye mlango wa sebleni natoka nje, ule mlango ulijifungua. Nilipokuja kugeuka nikaona kuna mtu kama yule mzee anakuja ananifuata, lakini akiwa haongei. Anakuja anatembea. Kwa hiyo nilivyoona hivyo nilijua tu tayari hiki itakuwa ni kivuli nimeshachukua. Nikaanza kutembea ninaelekea kwa mganga. Sasa wakati tuko njiani mimi nilikuwa mbele, kile yule mzee ananifuata nyuma. Tulipofika mbele kidogo kulikuwa na kiza kiza. Ghafla tu yule mzee alitokea pale. Yule mganga alipotokea pale akawa amenishika mimi mkono. Kile kivuli kikawa kimesogea pale. Akafanya mambo yake yule mzee, tukawa tumetoweka mazingira yale, tukatokea kule kwake yule mzee. Tulipofika kule mzee akanambia huyu ni wa kwanza, bado wawili. Ukifanikisha kuwaleta na hawa wawili, wewe utaanza kuzishika hela kwa urahisi sana. Basi nikamwambia mzee, mimi nielekeze, kama ni sasa hivi naweza nikaenda. Akaniambia hapana, inabidi ukapumzike kwanza, alafu kesho utakwenda tena. Sawa. Kipindi hicho mimi niliweka kambi kwa mganga pale, nilikuwa nalala pale. Niliingia nikalala, nikapumzika. Palivyokucha asubuhi, mzee akanambia inabidi uende porini, uende ukanikatie, kuna miti fulani alinielekeza. Kwa sababu yale mazingira kule yalikuwa ni ya kwetu, sema nilikuwa ni nje tu, nje na mji. Kwa mzee alinipa maelekezo ya kwenda kukata dawa fulani kwenye miti iliyoko porini, nilikuwa naifahamu. Kwa hiyo nilitoka pale, nikaenda nikakata zile dawa, nikawa nimemletea yule mzee. Nilivyomletea yule mzee pale, akaniambia jiandae, leo utakwenda mapema sana. Mtu wa pili unatakiwa ukamchukue. Mimi nikamwambia sawa, muda ukifika nitakwenda. Nikaa nimejiandaa kweli, muda ulivyofika akanipatia ile dawa kama alionipa jana. Akawa amenisafirisha, nikaa nimetokea sehemu husika. Nikaa nimeingia ndani. Kwanza kwenye ile nyumba nilipofika tu nilisikia kuna kitu cha tofauti kidogo kwenye mwili wangu, ni tofauti na mara ya kwanza. Nilihisi kama vile kuna mwili wangu unasimama, vinyweleo vinasimama, ni mwili unasisimuka kama vile kuna kitu. Nilipofika pale, mlango ulifunguka kama kawaida, sikuugusa. Nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, moja kwa moja nilienda paka kwenye chumba cha yule mzee alipokuwa amelala. Nilifika nikampakaa dawa, nikampulizia dawa nyingine usoni. Kile kivuli cha yule mzee kikainuka pale. Mimi nikageuka nikaanza kuondoka, lakini kile kivuli kilianza kutapatapa pale ndani, kilianza kuzunguka pale ndani. Yaani kinakuja, mimi nikirudi kinasimama. Nikitaka kutoka, nikifungua mlango nikitoka, kinakuja mpaka mlangoni, kinafika kinasimama mlangoni, alafu kinarudi ndani. Kidogo ikanishtua ile hali. Nikawaza hiki kitu sio cha kawaida. Na hata kipindi naingia hapa kuna hali ya tofauti nilisikia. Kwa hivyo hapa kutakuwa na kitu.
Nikarudi ndani. Nilivyoingia ndani nikampulizia tena yule mzee. Nilimfuata mpaka chumbani nikampulizia tena ile dawa. Nikatoka. Nilipotoka kile kivuli kinanifuata, kikifika mlangoni kinarudi. Kinaanza kuzunguka zunguka. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kuondoka pale kwa sababu muda na wenyewe ulikuwa hauruhusu. Ilinibidi niondoke. Nikaondoka, nikarudi mpaka kwa mzee, nikaenda nikamuelewesha. Nikamwambia mzee, nilivyoingia pale kuna hali hii na hii na hii na hii nilisikia kwenye mwili wangu, kwa hiyo vitu vilikuwa haviko sawa pale, nahisi dawa ulionipa haijafanya kazi vizuri pale. Yule mzee akaniambia kwamba yule mtu ambaye ulikwenda kumfuata sio mshirikina, lakini analindwa na mizimu. Nikamuuliza mizimu kivipi, analindwaje na mizimu? Akaniambia kwamba kuna watu ambao wanalindwa na mizimu na kuna watu ambao mizimu inawapuuza. Mizimu inawalinda wale watu ambao wanaitii, kwa sababu mizimu huwa inahitaji vitu vidogo sana. Kama ukiwa labda una pesa labda kama shilingi milioni, mizimu inaweza ikahitaji labda shilingi 50,000 au shilingi 20,000 kwenye hiyo milioni yako. Uinunulie vitu ambavyo yenyewe inataka, na yenyewe pia itakutii na itakusikiliza. Lakini pia mizimu hiyo hiyo inaweza ikakuangusha kwenye maisha yako na mipangilio yako ya maisha. Mizimu hiyo hiyo. Kwa hivyo mzee baada ya kunielewesha pale, nikamwambia kwa hiyo tunafanya nini? Akaniambia kuna namna, ngoja nifanye, kuna dawa nitakupa ya tofauti utaenda kumpulizia. Kwa hiyo mzee alifanya ile dawa pale akawa amenipatia. Kesho yake ilivyofika nilikwenda tena kwa mara nyingine pale. Nilipoingia kwa yule mzee nikampaka dawa, nikampulizia nyingine usoni, kile kivuli kikawa kimeinuka tena. Nilivyotoka kile kivuli kilinifuata nyuma. Nilifanikiwa kuondoka nacho. Lakini nilipofika kwa mzee nilimuuliza ni kwa nini jana ilishindikana na leo imewezekana. Dawa ya jana na leo kuna utofauti gani kati ya dawa ya jana na hii ya leo? Yule mzee nilimdadisi pale akaniambia kwamba mimi nilichokifanya sio kubadilisha dawa, ila nilichokifanya ni kuiomba mizimu ya huyo mzee imwachie aje. Nikamuuliza ina maana kwamba wewe una uwezo kuongea na mizimu ya mtu? Yule mganga akaniambia kwamba hata mizimu yako nina uwezo wa kuongea nayo sasa hivi hapa tulipo, na nina uwezo wa kuichukua pia nikaifungia sehemu, kwa sababu mizimu kwangu mimi haiongei kitu. Mizimu ni dhaifu kwangu. Mimi ndo ninaiomba na mimi ndo naweza nikaitoa kwako hapo ikaja ikakaa na mimi kwangu. Kwa hivyo kitu ambacho watu wanatakiwa wajue pia ni kwamba mizimu kwenye mambo ya kimila, mizimu ukiitii itakufanikishia jambo lako ambalo unalihitaji, lakini ukiipuuza pia hautafanikiwa, inaweza ikakufilisha kwenye maisha yako. Basi kwa hivyo mzee akawa amenielewesha pale, nikawa nimemuelewa. Kwa hiyo engo akawa amebaki mtu mmoja ambaye natakiwa nimfuate, ambaye ndo wa mwisho. Nikimleta yule mzee atanitengenezea kile kitu ambacho ninakihitaji. Nahitaji nikifanya kazi, nikifanya kama ni biashara ndogo, nipate faida kubwa. Mzee akaniambia basi jiandae, kesho unaenda kuleta mtu wa mwisho. Lakini mzee alikuwa akiniambia vile ni kama alikuwa anafahamu wale watu ambao nilikuwa nikiwafuata walikuwa ni watu wa aina gani. Aliniambia sasa, nilijifikiria kwa nini leo mzee ameniandaa mapema sana. Basi siku hiyo ikawa imepita. Palivyokucha kesho yake mzee akaniambia inabidi sasa ujiandae vizuri vizuri. Siku hiyo ilikuwa ni asubuhi nakumbuka, alinipatia dawa fulani akaniambia nenda ukaoge, nikaenda nikaoga. Nimemaliza kuoga ile dawa, akaniambia ifikapo saa 4 kamili usiku unatakiwa uende. Ukifika pale yule mtu anatakiwa kamchukue mapema sana, kwa sababu hautakiwi kuchelewa. Kuna muda ukifika kwa yule mtu pale hauwezi kuingia. Nikamwambia sawa. Na kweli nikavumilia. Muda ulivyofika mzee akawa amenisafirisha moja kwa moja mpaka mazingira yale, akaniacha yeye akaondoka. Sasa nilipoingia kwenye ile nyumba kilitokea kimbunga kikali sana, upepo mkali sana. Na ule upepo nilihisi unanipuliza ni mimi tu, kwa sababu nilikuwa nikiangalia miti, nikiangalia maua yaliyokuwa pale yalikuwa hayachezi, lakini nilikuwa nasikia upepo unanipiga. Ulikuwa na upepo mkali sana. Nikaanza kusikia milio ya paka wale wanalia, mara mbwa wale mbwa wadogo wadogo wanalia. Sasa nikajiuliza hii milio ni vipi? Humu nilipokuja kweli ni penyewe au nimekosea? Sasa ule upepo baada ya kuzidi kidogo hali ikawa ni mbaya. Nilidondoka chini nikazimia.
Nilipokuja kuzinduka, nilijikuta nipo kwenye chumba nikiwa nimelala. Wakati nimelala pale chini, nilivyofungua macho kwa pembeni nikaona kuna mzee ambaye ndo nilitakiwa kuja kuchukua kivuli chake. Alikuwa pembeni na matunguli. Yule mzee alikuwa ni mshirikina. Akiwa pembeni na matunguli, alikuwa akiimbaimba nyimbo zake, akiongea na mizimu yake pale. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, nilitulia pale chini nikavunga kama sijaamka bado, huku namwangalia yule mzee. Sasa wakati mimi namshangaa yule mzee, nikaona kitu kama mwili kama wa kwangu umeinuka kutoka pale nilipokuwa nimelala. Unainuka ukaanza kumove. Nilipotizama kwa makini nikaona huu ni mwili wangu mwenyewe na uona una move. Alafu ulitembea ukafika kwenye ukuta ukapotelea. Ukapotelea ukutani. Sasa baada ya hapo, huu mwili ambao nilikuwa nao nimelala nao pale chini namtizama mzee, yani fahamu ziliondoka. Ni kama kiza fulani kiliingia kwenye macho. Ile nuru ikawa imepotea. Upande wa pili sasa, kule kivuli kilipokwenda, ule ubinadamu sasa na ule uhai ulienda kule kwenye kile kivuli. Kwa hiyo mimi kwa yule mzee pale nilibaki ni kivuli. Kivuli na mwili, lakini mwili alikuwa ameuficha yeye pale. Nilikaa kwa yule mzee mule ndani, tulikuwa tusemeshani kitu chochote kwanza. Kwa sababu yule mzee kipindi mwili wangu umepotelea kwenye ukuta, fahamu zikanipata nikiwa mimi ni kivuli. Nilienda kutokea sebleni nikakuta kuna watu wamekaa wakiwa wanakula chakula, ilikuwa ni familia yake ile. Sasa nikawa nikijificha ficha ili kusudi wasinione, lakini naona ni watu ambao wako busy sana na mambo yao, ni kama vile hawanioni. Baadaye nikamwona yule mzee anatokea kwenye kile chumba, anakuja. Alipofika pale sebuleni akanitizama kwa jicho kali sana, aliniangalia kwa jicho kavu sana, alafu akakaa chini akaendelea kupata chakula. Sasa mimi nilichokifanya ikabidi nisogee nione kama hawa watu je wanaweza wakaniona, pengine mzee amenikamata kisirisiri, wanaweza wakaniona labda wakanisaidia. Niliposogea pale, kila unayemgusa hagusiki. Kila unayemgusa, yani unamgusa mtu ni kama vile wewe ni kivuli fulani, yani kama unagusa hewa tu. Mtu hagusiki wala hakusikii, hasensi chochote kile. Hapo ndo nikajua kwamba kumbe mimi sionekani. Ila yule mzee alikuwa akiniona, alikuwa amenikazia sana macho. Kwa hiyo nilitoka pale nikarudi mpaka kwenye kile chumba. Safari zangu mimi nilikuwa ni mtu wa kupitia ukutani tu. Popote pale napita ukutani. Nikijaribu kutoka nje na uona mlango, ila nikisogelea ule mlango pale haufunguki. Nikijaribu kupita kwenye mlango ule mlango haufunguki. Muda mwingine mlango mara unageuka unakuwa ukuta. Nikawa nashindwa kuelewa, ina maana kwamba mimi hapa ndo nimefungwa. Basi sasa nilikaa pale kwa mzee kama wiki moja hivi. Sasa hali ikaanza kuwa ni ya tofauti, ni mazingira tofauti, sijayazoea ule upweke. Japokuwa mimi ni kivuli, lakini kuna ule upweke na nini. Ikabidi nianze kumfuata mzee na muomba samahani. Fuata mzee na muomba samahani. Mzee ananiambia, wewe aliyekuagiza kuja kunifuata ni nani? Mnakuja kunijaribu mimi? Unadhani kila mtu ni wa kawaida? Anakutumia, anakuagiza kuja kuchukua mimi kivuli changu. Sasa hapa nimekuchukua wewe kivuli chako, na akija na yeye pia kivuli chake nitakichukua. Yule mzee alivyoniambia vile alinivunja kabisa moyo, yani nikakata na tamani, nikasema hapa sasa ndo nimekamatika na ndo ninafungwa humu ndani. Kuna kitu ambacho watu pia wanatakiwa wakielewe kwamba mshirikina ana uwezo wa kuishi na mtoto wa mtu au ana uwezo wa kuishi na mtu ndani pasina yeye kujitambua na akili yake. Anafanya kazi na anafanya kila kitu mule ndani ambacho yeye anataka yule mshirikina pale ndani. Na wazazi labda pengine wanaweza wakawa wanajua au ndugu kwamba ndugu yetu alishafariki, labda tulishamzika, lakini kumbe kuna mtu anamtumikisha kazi ndani. Washirikina wanaweza hayo mambo. Kwa hivyo yule mzee baada ya kuniambia vile, mimi nilikata tamaa. Kwa hiyo ikawa ikifika muda wakiivisha chakula, ninasikia njaa, nahitaji kula pia. Ninakwenda nina join nao pale kwenye meza, tunakula chakula, lakini anayeniona ni mmoja, ni yule mzee tu. Familia yake ile wote hawanioni, watoto, mke wake wote hawanioni, hata wageni wakija pale hawanioni. Yeye tu mzee ndo anaweza kuniona.
Kula chakula nilikuwa nakula chakula vizuri, alikuwa hanizuia nifanye nini, lakini mimi kwake ilikuwa niko kama vile mfungwa. Basi nilikaa pale kwa ule mzee, nilikaa kama mwezi mzima, na nilikuwa nikifikiria kwamba kwa nini yule mganga haji kuniangalia, au ni kwamba amenileta ni kwenye mtego nije nikamatwe ili kusudi niishie huku. Sasa niko nafikiria fikiria maswali mengi, lakini nikawa najipa moyo pengine ipo siku mzee atakuja kunikomboa. Basi sasa siku moja nikiwa nimekaa mule kwenye kile chumba ambacho nilijikuta nimewekwa, ile ndio ilikuwa ni kama gereza langu. Nikiwa nimekaa mule, alikuja yule mzee mwenye nyumba, yule mshirikina. Alivyokuja alikuja na kichupa fulani kidogo sana, kichupa kidogo. Alipofika pale akatoa kitu kama fimbo cheusi akaninyoshea. Alivyoninyoshea kile kitu kama fimbo, nilijiona nimekuwa mdogo sana, yani nimekuwa mdogo mithili ya nzi. Yule mzee ninamuona ni mkubwa, alinifungia ndani ya chupa. Alafu akaenda akanihifadhi sehemu ambako huwa wanafanyia mikutano yao ya kishirikina juu ya mti, akafunga kile kichupa na kamba, alafu akaning'iniza juu ya mti. Ni chupa ndogo sana kiasi kwamba hata binadamu akipita mazingira yale kuangalia kujua kwamba hapo juu kuna chupa ni kazi. Na ulikuwa sio mti wa matunda, ni mti wa kawaida. Kwa hiyo hata mtu kuja kuingia kupanda pale ni kazi sana, yani hakuna anachokitafuta mule. Basi. Kwa hiyo mimi nikaa nimefungwa, alinihamisha tena kunitoa kule nyumbani kwake. Kwa hivyo tena pale maisha yakawa ni magumu, hali ikawa ni ya tofauti, kwa sababu chakula nikaa tena sipati, nilidhoofika nikiwa mule kwenye kile kichupa. Sasa siku moja alikuja yule mzee mganga, lakini alikuja kwa sura ya kitofauti, hakuja na sura yake ile ambayo nimeizoea, alikuja na sura nyingine kabisa. Alipofika pale yale mazingira, nikamuona kama ni mtu mwenye wasiwasi, akiangalia angalia, akizungusha macho. Alafu baadaye alinyoosha kidole juu, ile kamba na kile kichupa vilidondoka, ile kamba ilikatika, kile kichupa kikadondoka. Kwa hiyo nilidondoka kutoka juu ya mti mpaka chini, kile kichupa kikasambaa. Yule mzee akawa ameniokoa kwa staili hiyo, na alinipulizia madawa fulani, nikajikuta mwili wangu umekuja, nina uwezo wa kumgusa hata yeye pia mzee, nikamsikia. Mzee aliondoka na mimi pale, akanirudisha mpaka Kilingeni. Tulivyofika Kilingeni, mzee akaniambia kwamba sasa yule mtu unatakiwa umpate, japokuwa alikukamata na kukufanya mateka, inabidi na wewe umkamate umweke kwenye chupa. Nikamwambia mzee, mimi nitaweza vipi kumweka kwenye chupa? Kwa sababu mimi huo uwezo sina, huo uwezo mimi nakutegemea wewe. Yule mzee alinipatia kifimbo pia. Kile kifimbo kilikuwa kimefungwa kitambaa chekundu, cha yule mzee kilikuwa na kitambaa cheusi. Akaniambia nenda na hiki kifimbo, alafu nenda na hiki kichupa. Akanipatia kichupa chake kilikuwa ni kikubwa kidogo. Akaniambia ukifika wewe mnyoshie hiki kifimbo akiwa amelala pale, nyosha msonte na hiki kifimbo. Ukisha msonta wewe fungua tu kile kichupa. Basi nikaa nimechukua, lakini sasa nilirudi kule nikiwa nina uoga, lakini kwa sababu nina shida na kupata hizo pesa, kuzimiliki pesa, bado kijana mdogo, nikasema acha nijitoe. Kama nilijitoa kwenda mapangoni kutafuta mali za Wajerumani, ina maana hata huyu mzee nina uwezo wa kumchukua pia, japokuwa aliniwahi, ila hapa nitajitahidi. Kwa hivyo nilivyofika sikupoteza muda, nilimnyoshea kile kifimbo yule mzee, nikafungua kile kichupa, aliyeyuka na aliyeyuka akawa kama vile moshi. Alikuja moja kwa moja akaingia kwenye kile kichupa, nikakifunga, alafu na mimi pia nikaondoka yale mazingira. Nilivyotoka tu nje, yule mzee akawa amefika pale akaniondoa kwenye yale mazingira. Kwa hivyo nilivyofika kule Kilingeni, yule mzee akachukua ile chupa akaifungua, akawa amemuweka kwenye kiboksi fulani ambako alikuwa anatunza vivuli vyao wale wazee. Alikuwa anawatengeneza anavyojua yeye, anawaweka kwenye vile viboksi. Baada ya kumfikisha pale, mzee akawa amenipokea. Alivyonipokea mzee akaniambia, umekaribia kukamilisha zoezi lako, lakini bado. Nikamwambia mzee, lakini mimi nilikuwa najua kwamba nikishaleta hawa wazee watatu, aliniambia kwamba wana nyota fulani hivi ambazo ni nzuri, inaweza zikasababisha nikapata pesa. Mzee akaniambia kwamba unatakiwa ulete vivuli vya watu 10, ila kwa kuanza utaanza na 9 kwanza. Sasa hapo ndo nikajua kumbe bado nina kibarua cha kutafuta tena watu wengine 6 ili wakamilike 9 na hawa watatu. Yule wa 10 sijui, bado hajanipa maelekezo. Kwa hivyo akaniambia sasa hivi nataka uniletee watoto watatu ambao hao watoto wanatakiwa wawe wamezikwa. Watoto wadogo wenye umri wa miaka kama 5 mpaka 6 mwisho, ambao wamezikwa na sio muda mrefu sana. Nikamuuliza sasa mimi nitawatoa wapi? Akaniambia ninakusaidia kila kitu, wewe usijiulize maswali, mimi nitakupa maelekezo ni wapi uende, nini ufanye. Tukawa tumekubaliana na mzee pale. Ilipofika usiku akaniagiza, akaniambia nenda eneo la makaburi. Ukifika pale, kaburi lolote ambalo utajisikia mwili wako umekusukuma kwenda pale pale, nenda kapige hii fimbo pale juu, ufufue ule mwili. Ukishaufufua fungua kibuyu, mwili utaingia. Nikamwambia sawa. Akawa amenipatia kifimbo chake kile kile chekundu, akanipatia na kibuyu. Nikaa nimetoka mpaka eneo la makaburini, na sikuondoka kwa zile njia ambazo alikuwa ananipeleka. Niliondoka kawaida, natembea moja kwa moja mpaka makaburini. Ni giza, kuna giza makaburini. Yaani unaiona misalaba tu ile yale makaburi yaliyojengelewa na vigae, unaona misalaba meupe tu kwa pembeni na inawaka waka. Kwa hivyo nilivyofika pale, ni mwanzo tu nilivyoingia makaburini, kuna kaburi moja nililiangalia. Nilivyolitizama ile kaburi, nilikwenda mpaka pale. Nilipofika pale, nilipiga ile fimbo pale juu. Pale pale nilivyonyanyua tu ile fimbo uliibuka mwili. Nilivyoangalia ule mwili nikaona kweli huyu ni mtoto, bado ni mdogo. Nikafungua kile kibuyu, ule mwili uliyeyuka ukaingia kwenye kibuyu kama moshi vile. Nikabana kile kibuyu. Nikaa nimerudi nyumbani kwa yule mganga, nikampelekea kile kibuyu. Alipotizama akaniambia sawa, uko sahihi, bado watoto wawili unatakiwa uwalete, lakini utawafuata kesho. Na maana kila mtoto mmoja nilikuwa nikimfuata siku, yani siku moja ni mtu mmoja. Aha. Basi kesho yake ilivyofika pia nikaondoka nikaelekea kule. Nilipofika kule kuna kaburi ambalo nililiona pia kwa mbele. Lile kaburi lilikuwa halijajengwa, lilikuwa ni kaburi la udongo tu kawaida. Nilipofika pale nikatoa ile fimbo. Wakati nimenyanyua nataka kupiga fimbo pale, lile kaburi liliwaka moto. Ni ghafla tu liliwaka moto. Na ule moto uliwaka, ulikuja kama na upepo fulani ukanirusha pembeni. Nilipokuja kuinuka kuangalia, ninaona kaburi linawaka moto kabisa, ni moto umezunguka, sio kwamba linaungua, ila kuna moto unawaka juu pale umelizunguka lile kaburi, na maana ni kama uzio. Nilijiuliza maswali mengi sana, lakini sikujua ni nini hapo mwanzo, lakini nilipokuja kufuatilia na kugundua kumbe kuna watu ambao huwa wanakufa katika Kristo. Mtu akifa, Mungu anaenda kuweka kufuli lake pale kwamba huyu ni wa kwangu, hatakiwi kutolewa tena, hata mwili wake, hata mfupa wake hautoki. Kwa mtu mwenye nia ya tofauti, ina maana kwamba mwili huu hapa hawezi akauchukua tena. Kuna moto ambao Mungu huwa anaushusha pale. Basi sasa nilivyoona vile, kwa hapo awali nilikuwa sijui, ikabidi nielekee kwenye kaburi jingine. Ule nilivyotoka ile mazingira, ule moto kwanza ulizima, ikabidi nielekee kwenye kaburi jingine. Nikaenda nikapiga pale, mwili uliibuka. Nikafungua kibuyu, ule mwili uliingia, nikabana, nikaondoka. Nilipofika kwa mganga, mganga alivyoangalia ule mwili akaniambia kwamba huyu umekosea, sio yeye, unatakiwa uende ukatafute mwingine umlete, huyu sio yeye. Ina maana ile siku ilipita sikufanya chochote kile. Kesho yake ilivyofika nilikwenda tena moja kwa moja mpaka kule. Nilipofika kule nikakuta kuna kaburi jingine pale ambalo nilivutiwa kwenda kulisogelea, nikapiga fimbo ukatoka mwili, nikafungua kibuyu, ule mwili ukaingia, nikabana kibuyu, nikawa nimeondoka. Basi nilivyoondoka nikafika kwa mzee nikamuonyesha, akaniambia sawa, huyu ni yeye umepatia. Akawa amemhamisha. Kesho yake ilipofika tena nikawa nimekwenda, nikaenda kuchukua mtu wa tatu ambaye ni wa mwisho sasa, yule mtoto wa tatu. Nilipofika pale kwenye kaburi moja nikapiga, akaibuka, lakini yule alikuwa ni wa kike. Akaibuka juu mtoto wa kike. Nikafungua kibuyu, nikawa nimechukua ule mwili, nikabana kibuyu, nikaondoka, nikarudi kwa mganga. Nilivyorudi mganga akaniambia umefanya kazi nzuri, lakini bado umebakisha watu watatu. Sasa nikaona hii kazi ni kama vile inaelekea kuwa ngumu. Mganga akaniambia hutakiwi kukata tamaa kwa sababu kitu unachokihitaji umekaribia kukipata. Hakuna kitu kinakuja rahisi rahisi tu. Basi yule mganga akaniambia sasa unatakiwa kuanzia kesho Ulete mili ya wanawake, wanatakiwa wanawake watatu ambao pia na wenyewe nyota zao zitatumika kwenye mchanganyo huu wa hii nyota ambayo tunaitafuta ya kukupa wewe. Nikamwambia sawa. Kesho yake ilipofika akaniagiza, akaniambia inabidi uende. Wale wanawake niliwafuata makaburini kama kawaida, jinsi ambavyo yeye alikuwa ananielekeza. Niliwaendea makaburini wale wanawake, ni watu ambao walishakufa. Aliniambia natakiwa ulete wamama wa makamu. Kaburi lolote ambalo utavutiwa tu kwenda pale, piga fimbo, chukua mwili, lete. Na kweli nilifanya vile na nilifanikisha. Nilikwenda siku ya kwanza kwa wale wamama sikupata usumbufu. Nilikwenda siku ya kwanza, nilikwenda siku ya pili, siku ya tatu, siku zote nilifanikiwa kwa muda mwafaka. Nikawa nimemletea yule mzee, wakawa wamekamilika watu 9. Akawa amebaki yule mmoja ambaye ndo fumbo, ambaye mimi nilikuwa simjui na hakutaka kuniambia kwa muda huo. Basi mzee akaniambia, sasa hapa nataka nikutengenezee kitu ambacho wewe unakihitaji. Sasa vile vivuli vya ile miili na vile vivuli vya wale wazee ambao nilichukua, yule mzee kuna namna alivitengeneza vikawa hai, mpaka ile miili ambayo niliichukua kule makaburini, vile vivuli vyake vilikuwa hai. Akaniambia sasa hawa ndo pesa yako, bila hawa wewe huwezi kupata pesa. Tumewatumia hawa na nyota zao kwa ajili ya wewe kupata pesa zile ambazo unazihitaji. Kwa hiyo mzee alichokifanya pale, alichukua madawa yake ambayo alikuwa ameandaa, akanitengenezea, akanipatia nikaoga, akanichanja, akanifanyia kila kitu ambacho waganga wao wanafanya kwa mtu ambaye anahitaji utajiri. Baada ya hapo akaniambia sasa hawa watakuwa wanakufuata popote unapokwenda, na ukiwaagiza chochote watatii. Lakini wale walikuwa hawaongei, wewe ni kuwapa kazi, wanatekeleza kazi basi. Kwa hivyo mimi nilitoka pale kwa yule mzee, nilikaa muda mrefu sana, nilikaa kama miezi 3, miezi 4 kwa yule mzee. Niliporudi nyumbani walikuwa wamenimisi sana. Kwanza nilirudi nyumbani nimebadilika mpaka rangi, wakaanza kunishangaa. Baba ananiuliza ulikuwa wapi? Hata mawasiliano ya simu hakuna. Nikamwambia mzee nilikuwa nimeenda kupalangana na kazi, maisha ni magumu mzee wangu hapa nyumbani mwenyewe unaona. Babangu akawa amenielewa kwa sababu umri ulikuwa umekwenda kidogo, alikuwa sio mtu wa kuongea ongea. Kwa hivyo akawa amenielewa, nikaa nimekaa. Lakini mimi sasa pale nyumbani nilikwenda na watu wangu, nina jeshi la watu 9 nyuma, wakiwemo watoto, wazee pamoja na wamama. Nikawa nimekaa pale nyumbani, nikaanza kufikiria ni kitu gani nifanye, ni biashara gani nifanye. Kwa hivyo nikiwa na wale watu, nilikaa na wale watu pale nyumbani kwetu ndani ya wiki moja, wakiwa wanakaa chumbani kwangu mimi. Ninakaa nao hivyo hivyo, yani kiroho ngumu, ninaishi nao hivyo hivyo kwa sababu ya zile tamaa za ujana, natamani kumiliki pesa bado nikiwa mdogo hivyo. Kwa hiyo baada ya wiki nilihama pale nyumbani, nikaenda kutafuta chumba nikapanga. Nilienda kuishi mwenyewe. Ila nilikuwa wale watu ninaishi nao, na mimi nilikuwa sifanyi kazi yoyote tangu nianze kukaa na wale watu 9. Sikuweza kufanya kazi ya aina yoyote kwa sababu wao ndio waliokuwa wakiniletea mimi matumizi, wananiletea pesa, wananiletea kama nikihitaji ni viatu labda ni nguo, wanakwenda huko kwenye maduka ya watu wanaenda wanapora, hawaonekani, wanaenda hivyo wakiwa hawaonekani wanapora, wananiletea mimi. Kama ni pesa, pesa zenyewe zilikuwa sio nyingi sana, zilikuwa ni pesa za kawaida za kumkidhi tu binadamu matumizi yake ya kawaida, chakula, maradhi na nini. Kwa hivyo nilikaa nao wale watu kwa muda mrefu wakiwa wananiletea zile pesa. Lakini kuna siku ambapo nilikwenda kwa yule mganga, nikajaribu kumwambia kama anaweza akaongeza kidogo kipato kile kikaongezeka. Mganga akaniambia kwamba wewe ukitaka kipato kiongezeke, kuna yule mtu wa 10 ambaye unapaswa umlete, lakini kwa jinsi ninavyokutizama wewe, nikikwambia yule mtu umlete hautaweza kumleta. Nikajaribu kumuuliza ni nani huyo, pengine naweza nikaamua nikamleta tu. Akaniambia hauwezi, kwa jinsi ninavyokutizama wewe na roho yako jinsi ilivyo na moyo wako, huwezi ukamtoa huyo mtu ambaye atakamilika kwenye idadi ya hizi nyota. Kwa hiyo inabidi utumie hizi hizi tu kwanza, wakati unaangalia njia nyingine, na mimi naangalia jinsi gani naweza nikakusaidia kipato kiongezeke. Basi tukawa tumekubaliana. Nikaendelea kuishi maisha yangu pale nikiwa na wale vivuli wananiletea pesa, wanakwenda wanazunguka usiku wanaletea pesa. Sasa siku moja Ilikuwa ni usiku, nilikuwa nimelala. Nikawa nimewaagiza, nilikuwa nina shida na pesa siku hiyo. Nikawa nimewaagiza. Nilipowaagiza wakawa wamekwenda, walivyokuja kurudi hawakuja na chochote kile. Hawakuleta hata senti 5. Nilijiuliza maswali mengi sana kwa sababu walikuwa hawaongei. Mimi nilikuwa ninawapa tu order wanaenda. Nilipojaribu kuuliza hakuna ambaye angeweza kunijibu wala kuzungumza. Majibu yote alikuwa nayo mganga kule. Kwa hivyo palivyokucha asubuhi mimi nilikwenda mpaka kwa yule mganga kwenda kumuuliza kwa nini jana nimewaagiza waniletee pesa na hawakuleta pesa. Yule mganga akaniambia kwamba oda unazozitoa wewe ni lazima wanapoondoka pale kwenda kwenye tukio huwa wanapita kwangu mimi, ili kusudi wewe usije ukawapa oda ya kitofauti, kwa sababu kama endapo watakusikiliza wewe peke yako unaweza toka waagiza waje waniharibie ofisi, kwa sababu wale wanafuata oda. Kwa hiyo hawa wako chini yangu mimi, oda unayowapa wewe ni ya kawaida, lakini sauti kuu ni mimi. Mimi ndo ninayeongoza. Nikamuuliza kwa nini sasa jana hawajaleta pesa, kwani kuna kitu gani? Yule mganga akaniambia kiukweli kwa sasa ninaumwa. Ninaumwa na hali yangu ni mbaya sana na sijui ni wapi nilipita. Sijui nimekumbwa na kitu gani. Ninaumwa sana. Basi. Sasa kwa kweli mganga hakuwa mimi ni mzazi wangu, nikaona hata kama nikisema eti nikae nianze kumlea sijui anaumwa na nini itakuwa ni kazi. Acha mimi niende nikaendelee na mambo yangu mengine. Basi. Mimi nikawa nimeondoka, nimemwacha pale yule mzee. Nikaa nimerudi mpaka kwangu nilipokuwa naishi. Sasa nilikaa na wale vivuli kama wiki mbili hivi. Baada ya kutoka kwa yule mzee. Kama wiki mbili. Mimi maisha yangu yakawa ni starehe, wanawake wengi, pombe, nilikuwa mlevi sana wa pombe kiukweli. Baada ya kuokoka niliachana nayo kabisa. Yeah. Nikawa ni mlevi wa pombe mimi na wanawake, yani starehe starehe zile zisizokuwa na msingi, zile vile vitu ambavyo vinapoteza poteza pesa nyingi visivyokuwa na msingi ndio vilikuwa vya kwangu, kwa sababu pesa nilikuwa nikiipata kiurahisi. Kwa hivyo nilikaa na wale vivuli ndani ya wiki mbili, lakini kuna siku moja ambapo mimi nilikaa nyumbani nikiwasubiria warudi na hawakurudi. Walichukua muda sana, nilikaa sana. Siku kwanza sikulala, ni siku nzima, yani usiku mzima mimi sikulala, siku nilikuwa nawasubiria. Hawakurudi. Kwa hivyo niliwaza hivi, ina maana yule mzee amewazuia hawa vivuli wasije wasiniletee pesa, au kwamba makubaliano yangu mimi na yeye muda umekwisha, au ni vipi? Nikafikiria kwenda kumwangalia yule mzee, lakini baadaye ikaingia wazo tu, akili ile ya kupuuzia, nikaa nimepuuza. Sasa baada ya kupuuza, maisha pale kidogo yakawa yamechange. Kwa hivyo nikawa sipati tena pesa kiurahisi. Mimi nikawa ni mtu wa kufanya tu vibarua kawaida. Nikijitizama mimi nimesoma, kama ni elimu kidogo ninayo, nina uwezo wa kwenda kuomba kazi sehemu, lakini unaenda kuomba kazi sehemu, kazi haupati, yani maisha ni magumu tu. Sasa katika pita pita zangu, siku moja nikawa nimetembelea maeneo yale ambapo nilikuwa nikiuza vitunguu maji. Yale mazingira katika kupita pita, nikawa nimemuona tena yule mchungaji ambaye alikuwa akituhubiria pale Mtumbani zamani, kipindi mimi nafanya ile biashara ya kuuza viungo vya maji pale. Nikamuona akiteremka kwenye gari, akaingia sehemu, akawa ameketi kwenye duka fulani, alikuwa amekwenda kwa ajili ya kufanya muamala. Mimi nilimsogelea, sikumuogopa, nilimsogelea mpaka pale nikamsalimia. Akawa ameitikia, nikakaa karibu na yeye pale. Nikajaribu kumkumbusha kitu lakini hakunikumbuka hata kidogo, kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana ambao anakutana nao ni wengi. Kwa hivyo nilimuomba namba yake ya simu, akawa amenipatia namba yake. Nikamwambia nina shida sana na wewe mtumishi, kuna kitu muhimu ambacho nilikuwa nahitaji tuzungumze. Tuliongea vitu vingi pale, pia tulibadilishana na tulijuana na majina pia, lakini jina lake nitalihifadhi, sitolitaja. Kwa hivyo mimi nikawa nimeondoka. Siku moja nikawa nimemtafuta, nikamuomba tuonane tuzungumze. Akawa ameniita sehemu tukutane. Nikawa nimechukua pikipiki. Nilivyotoka pale nikafika mazingira yaliyokuwa amenielekeza, nikakuta kulikuwa na kanisa.
Kanisa lilikuwa ni kubwa sana. Alafu nje nikaiona gari yake imepaki. Nilivyoona vile nilitamani sana hayo maisha yangekuwa ni ya kwangu pia, kwa sababu na mimi pia nilikuwa natamani kuitwa siku moja nabii. Basi kwa hivyo alivyonikaribisha pale kanisani, nikaingia ndani, tukawa tumekaa madhabahuni pale, tukawa tunazungumza. Nikaanza kumuelezea shida yangu mimi, nikamwambia ninatamani sana kuwa mtumishi wa Mungu kama wewe. Yule mchungaji aliniambia